Mapato yaliyokusanywa katika mwaka huu ambao ulioisha wa fedha 2018/2019 ni shilingi bilioni 661.4, sawasawa na makusanyo hayo kiasilimia ni asilimia 91. Kwa mara ya kwanza katika historia yetu ya mamlaka ya serikali za mitaa, huu ndio mwaka kwa mara ya kwanza makusanyo yamefika kiwango kikuu, kiwango cha juu kilichopitiliza, wastani wa asilimia 91. Yaani malengo ilikuwa ni shilingi bilioni 723.7 na makusanyo yamekuwa shilingi bilioni 661.4. Haya kwetu ni mafanikio makubwa, na hili naomba niwapongeze sana viongozi wote katika mamlaka ya serikali za mitaa. Kwa mara ya kwanza weledi wa ukusanyi wa mapato umekuwa mkubwa, lakini nimpongeze sana katibu mkuu ofisi TAMISEMI Injinia Muhanga kwa sababu yeye ndio msimamizi mkubwa katika upande wa watendaji. Kweli mwaka huu imefanyika kazi kubwa sana, na nikiwa waziri mwenye dhamana katika eneo hili niwapongeze wote. Tuna halmashauri za miji zipatazo 22 ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika mamlaka ya serikali za mitaa. Tumeziweka tano bora katika halmashauri za miji zilizofanya vizuri. Halmashauri ya mji ya kwanza kiasilimia iliyofanya vizuri ni halmashauri ya mji wa Geita ambayo imekusanya hii kwa pato ghafi, halmashauri za miji kwa pato ghafi. Ya kwanza kwa pato ghafi ni halmashauri ya mji wa Geita iliyokusanya shilingi bilioni 8.025. Ya pili kwa pato ghafi ni halmashauri ya mji wa Kahama ambayo imekusanya shilingi bilioni 6.224. Ya tatu ni halmashauri ya mji wa Mafinga kule mkoani Iringa iliyokusanya kwa shilingi bilioni 4.241. Ya nne ni halmashauri ya mji wa Tunduma iliyokusanya shilingi bilioni 4.23, na ya tano ni halmashauri ya mji wa Kibaha mkoani Pwani iliyokusanya kwa shilingi bilioni 3.9. Hali kadhalika kuna halmashauri za miji ambazo hazikufanya vizuri, nazo ziko tano. Nayo ni halmashauri ya mji wa Newala mkoani Mtwara iliyokusanya shilingi bilioni 1.1. Kuna halmashauri ya Tarime mkoani Mara imekusanya shilingi bilioni 1.025. Kuna halmashauri ya mji wa Handeni iliyokusanya shilingi milioni 788 ambayo ni fedha chache sana. Halmashauri ya mji wa Mbulu iliyokusanya shilingi milioni 745 pato lake ghafi, na ya mwisho kabisa kuliko zote ni halmashauri ya mji wa Nanyamba iliyokusanya mwaka mzima shilingi milioni 257.618. Sasa kwa upande wa asilimia hizi halmashauri ya mji iliongoza hali kadhalika ni halmashauri ya mji wa Geita. Kwa hiyo hapa Geita unamuona kinara kiasilimia na pato ghafi. Kwa hiyo tuwapongeze sana wenzetu wa Geita, mji wa Geita wamefanya vizuri. Wamekusanya kwa asilimia 157. Ya pili ni halmashauri ya mji wa Kondoa iliyokusanya kwa asilimia 133. Ya tatu halmashauri ya Nzega iliyokusanya kwa asilimia 120. Ya nne halmashauri ya mji wa Njombe iliyokusanya asilimia 118, na tano halmashauri ya mji wa Mafinga iliyokusanya asilimia 109. Hapa niwapongeze Geita na Mafinga kwa sababu katika tatu bora, katika tano bora Geita umemwona amekuwa wa kwanza. Hali kadhalika Mafinga amejitokeza tena. Kwa hiyo hapa katika eneo hili niwapongeze sana Mafinga na Geita, wamefanya vizuri halmashauri zao za mji. Lakini kuna halmashauri za mji ambazo pia zimefanya vibaya kiasilimia. Tukisema tano za mwisho, ya mwisho kutoka chini ni Ifakara iliyokusanya kwa asilimia 67. Halafu tunafuatia Handeni iliyokusanya kwa asilimia 60. Masasi mkoani Mtwara imekusanya kwa asilimia 50. Newala mkoani Mtwara imekusanya kwa asilimia 50. Hali kadhalika Newala wamekusanya kwa asilimia 40, lakini ya mwisho kuliko zote ni halmashauri ya Nanyamba. Sasa Nanyamba tumeona katika pato ghafi Nanyamba imekuwa ya mwisho, na hali kadhalika katika asilimia Nanyamba imekuwa ya mwisho, imekusanya kwa asilimia 11 peke yake. Maalum. Halmashauri zote zilizofanya vyema tutawapa zawadi maalum. Na zawadi hiyo sio zawadi ya fedha, ni zawadi ya recognition. Kwa hiyo halmashauri zote, kila kundi aliyofanya vizuri, kuna makombe maalum ya mabingwa Tutawatoa huko. Kwa hiyo halmashauri zote zile za majiji, za manispaa, za miji na hali kadhalika halmashauri za wilaya, waliofanya vizuri wale wa kwanza wote kiasilimia, hawa watapata makombe. Lakini kwa pato ghafi, kwa wingi wa mapato, halmashauri zote zilizopata vizuri kwa wingi wa mapato na katika makundi yao yote, nao watapata kombe. Lakini tutaitafuta halmashauri overall iliyoongoza katika ukusanyaji wa mapato kiasilimia, huyu atapata recognition maalum ya kombe. Lakini halmashauri ambayo kwa pato ghafi iliyofanya vizuri kuliko yote kwa pato ghafi, naye itapata kombe maalum. Lakini hali kadhalika tutaandaa zawadi vile vile nyingine maalum kwa wale waliokuwa wa mwisho katika halmashauri zote. Hawa tutaandaa kinyago maalum, kinyago cha uzembe, cha unyonge. Kinyago hichi kitakuwa kinatembea kila mwaka. Mwaka huu ukipata hicho kinyago, una kila sababu kupambana mwakani hicho kinyago usikipate tena. Kwa hiyo wale waliokuwa wa mwisho kiasilimia na pato ghafi katika kila kundi watapata kinyago. Sasa kama halmashauri nyingine ambayo kiasilimia katika kundi lake alikuwa wa mwisho na pato ghafi alikuwa wa mwisho, maana atapata vinyago viwili mfululizo. Kwa mfano halmashauri ya manispaa ya Lindi, huyu atapata vinyago viwili mfululizo. Yaani ana kinyago cha uzembe katika ukusanyaji wa mapato kiasilimia, lakini cha choka mbaya, mapato kidogo, na anapata tena. Kwa hiyo atakuwa na vinyago viwili. Na vinyago hivi kila mwaka vitakuwa vinahama vinaenda kwa watu ambao wale kila mwaka wanafanya vibaya. Kwa hiyo itakuwa sasa ni jambo jema kwamba leo hii mwaka huu umepata kinyago, na hivyo vinyago tutavitengeneza vitakuwa na sura mbaya sana. Na nitaviomba hivyo vinyago nikienda ofisi ya mkurugenzi viwe vinawekwa kabisa mbele pale, kikionyesha kinyago hichi huyu mkurugenzi na halmashauri yake walifanya vibaya sana.